Mwaka wa 2021 unamalizika huku ukiwa umeacha alama katika uzoefu ambao kila binadamu aliyeko juu ya uso wa dunia ameupitia, iwe ni katika jambo jema ama baya. Uzoefu ni maisha na maisha ni uzoefu. Ni ukweli usiopingika, kila mmoja wetu popote alipo duniani analo jambo la kueleza kutokana na uzoefu aliopitia katika mwaka mzima uliopita tunapoelekea kuanza mwaka wa 2022. Baadhi ya raia kutoka Kenya na Tanzania walioko ughaibuni wametoa maoni yao.
Kitu ambacho sitakisahau kwa kweli, mimi nitaongea yangu ambayo ni personal. Nimekuwa na changamoto, lakini nashukuru sana Mungu ameweza kutupitisha through it pamoja na yeye, tumepita kwenye hizo shida pamoja na yeye. Hilo tu ninatoa shukrani kwa Mungu kwa kweli, kwa sababu watu wengine wameumwa na wengine wako vitandani sasa hivi na wengine wamepoteza loved ones, lakini sisi tumepata hii mibaraka ya Mungu mpaka leo tuko hai, na huu mwezi wa 12 wiki ya mwisho tunamaliza mwaka. So ambacho sitakisahau, changamoto yangu ilikuwa ni kubwa, mtoto wangu aliugua, lakini Mungu aliweza kumwezesha mpaka leo tunaye. Ilikuwa ni matter of life and death, kwa sababu ni kitu ambacho kilitushtua sana, lakini ni mkono tu wa Mungu ambao unajua ulikuwa na yeye, na ndio maana tuko naye mpaka sasa hivi.
Nadhani nitasema kuwa na afya nzuri na pia kuweza kufanya mambo ambayo alikuwa amepangiwa mwaka wa 2021.
Wewe ni mchungaji hapa Marekani. Pengine corona imeleta athari zozote kwa kanisa?
Imekuwa changamoto kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wanahudhuria kanisa hawaji kwa mfano ambao walikuwa wanakuja zamani. Kwa hivyo siku hizi ni watu wako katika mitandao na wengine wanaamua kukaa manyumbani kuliko kukuja katika kanisa. Kwa hivyo changamoto ni kuweza kuwaleta watu wakuje kanisani, warudi kanisani kama vile ambavyo walikuwa mbeleni.
2021 was quite a memorable year for a lot of us. It turned out to be, at least for me, it turned out to be a year that had a lot of good things and some challenges as well. It was a year that we were recovering from 2020 COVID, but it's also a year that we have to be very thankful because it's the year that a lot of other things got to open up. And one of the greatest takeaway for me is the importance of spending time with family.
It's been a great year for everybody, especially since everybody lost family members and bad things happened, and a lot of people finally got the chance to be happy.
Kwa hiyo mwaka huu wa 2021 ulikuwa mzuri na ulikuwa challenging kutokana na kwamba mambo mengi yametokea, COVID bado ipo, tunajifunza mambo mengi tunaona jinsi gani tutaishi na COVID, bado kuja kanisani. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Wahenga wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Raia hawa wanatamani kuona uzoefu waliopitia nyumbani Afrika wakati wa sherehe za mwaka mpya.
Ni sherehe, watu wanapenda kufanya sherehe pamoja na familia na kuweza kuwa na familia zetu nyumbani, kwa sababu familia si nyingi sana hapa, ni watu wanakaa kivyao, lakini unasema familia za kinyumbani kulikuwa tunakutana kwa hadhara, kwa ukoo, na watu wengi wanaweza kuwa na sherehe nzuri kama kungekuwa na ukoo wa watu wengi katika familia zao.
Kusema ukweli, wajua kusherekea Christmas na mwaka mpya ni tofauti tunavyosherekea hapa na vile tulikuwa tunasherekea tukiwa Kenya. Hapa hivi for the most part unajua ni watu wanakimbia kufanya shopping, watu wanakimbia hapa na pale, lakini kule nyumbani ilikuwa ni about jamii. So I miss that connection ya kwenda kule mashambani, unakaa na jamii zako na you get to spend that time together.
Na tuna lack hapo sana, kwa sababu nyumbani kwetu sisi tulikuwa hasa hii siku ya usiku wa kuamkia mwaka mpya, at least tulikuwa tunakuwa kanisani. Ni siku ya uimbaji, tulikuwa tunaimba like at least mpaka ile jioni wakati mwaka unaingia. Kwa hiyo tulikuwa na program ambayo at least tulikuwa kanisani.
Kuimba, yani ni kuimba na kutoa shuhuda, kuimba na kutoa shuhuda. Hicho ni kitu kikubwa sana nakikosa hapa. Huku Marekani wanaanza tu kuyarusha, hata hujui sasa hiyo ni gani imerushwa ama ni fataki, unashtuka. Tumekuwa tukishtuka kwa miaka 20 sasa tumeshazoea. Hata ikipigwa gani ya ukweli sasa ushtuki, unafikiri ni fataki. Ikipigwa fataki unashtuka, unafikiri ni gani. Kwa hiyo sasa imefikia time unashtuka, unasema oh, okay, unarudi unalala. Kwa hiyo
Oh yeah, Tanzania kusema kweli mwaka mpya ukiingia kunakuwa kuna, yani tunasherehekea vizuri, tunakuwa wote pamoja, makusanyiko mengi, tuna enjoy, lakini hapa sio sana. Hapa ni most of the time ni families, like mnakuwa watu wachache wachache tu, ma group madogo madogo. So na miss hizo sherehe sherehe za huko, makusanyiko ya watu wengi na nini na kukusanyika kote.
Mwaka mpya unapoanza, kila mmoja huwa na matamanio yake katika maisha.
Kwangu mimi kusema kweli mwaka wa 2022 ningependa kufanya yale ambayo nilikuwa na mind ya kufanya in 2021 but I was not able to. Ikiwepo just some, one of the few is try to make up time that was lost since we could not come to church for such a long time, and try to catch up and just be able to come to church a lot more because we were not able to do that before. But also just taking care of ourselves, our health, kula vizuri na ku concentrate on hizo vitu ambazo zinakupa furaha.
Naomba Mungu atusaidie mipango iende kama inavyopangwa, lakini tunapanga kufanya more projects, kufanya biashara, kufanya, kusaidia watoto shule na mambo mengine mengi, na pia kukua kiroho.
Mwaka 2022 kwa kweli bado tu natizamia ahadi za Mungu, nasubiria ahadi zake, kwa sababu mimi toka wakati mtoto wangu alipougua mambo yangu mengi yameslow. Sasa hivi ni kwamba tunakuwa namwangalia kwa ukaribu zaidi. So tunamwangalia sasa hivi, tuna appointment ambazo tunafuatilia. So 2022 tutakuwa na ahadi zingine kutoka kwa daktari ambaye na imani tukienda tutaambiwa mambo ni mazuri, kwamba hiyo tumor is not growing back, anaendelea vizuri. Hiyo ndio hope yetu. Kwa hiyo mwaka wangu 2022 focus kubwa sana iko tu hapo.
22 ni Mungu kutufungulia njia kufanya mambo makubwa na kuweza kuendeleza kazi yake katika pande hii ya dunia tunapoendelea kumgoja kurudi kwake mara ya pili.
Hopefully 2022 is much better. Happy New Year.
Hi, I'm Chelsea, and I just wanted to say Happy New Year's and have a blessing time the whole 2022, and hope you had a good 2021.
Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwafungulia njia, na kwamba mwaka huu wa 22 uwe mwaka ambao ni wa ajabu katika maisha yenu.